Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amethibitisha uwepo wa mgonjwa wa korona hapa nchini.
Akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri Ummy amesema mtu huyo amewasili nchini akitokea Ubelgiji kupitia uwanja wa ndege wa Kia. Mwandishi wetu wa masuala ya afya Agnes Mbapu ana taarifa zaidi.
Ugonjwa wa korona kitaalamu unajulikana kama COVID-19 mpaka sasa umeshaenea katika nchi 144 huku nchi za Afrika 25 ikiwemo Tanzania zimeguswa na ugonjwa huu. Ummy Mwalimu ni waziri mwenye dhamana na masuala ya afya.
Usiku jana tulipokea sampuli ya huyu mtu na watu wa maabara ya taifa ya afya ya jamii wameichakata, na uchunguzi wa maabara umethibitisha kwamba mtu huyu ana maambukizi ya ugonjwa wa korona, wa virusi vya ugonjwa wa korona COVID-19, lakini narudia kusema mgonjwa anaendelea vizuri na matibabu.
Waziri Ummy anatoa angalizo kwa wananchi.
Tunaweza kudhibiti huu ugonjwa, lakini endapo kila mmoja atatimiza wajibu wake. Na niwaombe wa Tanzania tusitoe taarifa za kuwapanikisha watu, kuleta taharuki. Tujitahidi kutoa taarifa ambazo ni sahihi.
Kwa upande wake, mwakilishi mkazi wa shirika la afya duniani WHO Dr. Tigest Mengesha amesema korona ni janga la kimataifa, hivyo si jukumu la serikali peke yake, bali kila mmoja kuhakikisha anachukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo na kuviomba vyombo vya habari kuandika habari sahihi na kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi. Baadhi ya taasisi za serikali zimechukua hatua ya kujikinga dhidi ya korona, huku baadhi ya wananchi wakiwa na maoni tofauti juu ya ugonjwa huu.
Kwanza kabisa kwa kuhakikisha kwamba kuna sehemu maalum ambazo za kunawia mikono ambazo tumeweka, kuna dawa maalum kwa ajili ya kunawia mikono.
Corona mimi sifahamu mpaka sasa hivi, nasikia tu corona corona, sifahamu.
Umesikia wapi?
Nasikia tu kwenye vyombo vya habari.
Ugonjwa wa korona ni ugonjwa ambao unaambukizwa kwa njia ya hewa, na ugonjwa huu unaweza kujikinga kwa kunawa mikono, kuvaa maski.
Kwa upande wake, katibu itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole amemshukuru Rais Dr. John Magufuli kwa kufuta sherehe za Mwenge wa Uhuru na kuingiza fedha hizo wizara yenye dhamana na afya.
Kwa uamuzi wake mkubwa ameandika historia nyingine kuwa rais ambaye linapokuja jambo la dharura hachelewi kuchukua uamuzi.
Waziri Ummy amewataka Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari za kujikinga na virusi vya korona, ikiwa ni pamoja na kuweka vifaa vya kunawia mikono kwenye maeneo yote yenye mikusanyiko. Agnes Mbapu, TBC, Dar es Salaam.
Na kufuatia taarifa hizo, Rais Dr. John Magufuli amesitisha shughuli za mbio wa Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu mpaka ugonjwa wa korona utakapoisha, na kutoa maelekezo kuwa fedha ambazo zingetumika kukimbiza mwenge zitumike katika maandalizi dhidi ya ugonjwa huo.
Rais Magufuli amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akikagua mradi wa ujenzi wa barabara za juu katika eneo la Ubungo. Tupate ripoti hiyo kwa kina.
Ni ziara ya Rais Dr. John Magufuli kukagua miradi mbalimbali ya miundombinu. Akikagua mradi wa ujenzi wa barabara za juu katika eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam, Rais Dr. Magufuli anatoa tamko la kuahirisha shughuli za mbio za mwenge kwa mwaka huu.
Kwa mamlaka nilionayo, mwenge mwaka huu hautakimbizwa mpaka hili swala la ugonjwa kama huu litakapokoma na litakapohakikisha kabisa kwamba halipo. Kwa sababu tukikimbiza mwenge, na mwenge unakusanya watu wengi, na inawezekana hata atakayeushika akakuta na korona, maana yake kila mkoa sasa utakuwa ni mwenge wa kuwasha amani na matumaini, ukageuka ukawa mwenge wa kuhatarisha maisha ya Watanzania.
Kwa hiyo nimeamua, nimelifikiria leo hili usiku na nimezungumza na wenzangu, waziri mkuu pamoja na makamu wa rais. Kwa hiyo mwenge hatutauwasha, hautakimbizwa mpaka tuhakikishe tatizo la corona imeisha.
Akikagua upanuzi wa barabara kutoka Kimara hadi Kibaha wa njia 8, Rais Dr. Magufuli amewasisitiza wakandarasi kuhakikisha ujenzi huo wanaukamilisha kwa wakati.
Kukagua, ninashukuru consultant ameeleza kwamba mwezi wa 10 barabara hizi zote 8 zitakuwa zinapitika. Nitapita mwezi wa 10 leo mwezi wa ngapi? Wa 3. Zimebaki miezi kadhaa tu. Nitapita. Na nitavamia hivi hivi. Ni mwezi wa 10, sitasubiri mpaka mwishoni. Tarehe 1 mwezi wa 10 ndio nitapita. Ili kusudi kazi hii ifanywe usiku na mchana.
Akizungumza na wafanyabiashara wadogo katika eneo la Mlandizi, Rais Magufuli amewaruhusu kuendelea na shughuli zao kando ya barabara. Rais Dr. John Magufuli amesema serikali itahakikisha inasimamia miradi yote ili ikamilike kwa wakati. Zauja Saleh, TBC.
Hali ya tahadhari imeonekana katika hospitali ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru baada ya kugundulika kwa mgonjwa wa kwanza wa virusi vya korona hapa nchini.
Baadhi ya wakazi wa mji wa Arusha wamemweleza mwandishi wetu kwamba wanaiomba serikali kuandaa utaratibu wa kugawa vifaa vya kujikinga katika maeneo muhimu, hasa hususan maeneo ya hospitalini. Mwandishi wetu Sechelela Kongora na maelezo zaidi kutoka Arusha.
Hospitali ya mkoa wa Arusha ambako hapa panatajwa kuwa na mgonjwa wa kwanza ambaye ana virusi vya korona, lakini nakutana na wananchi ambao wao wanazungumzia walivyopokea hali hiyo.
Wangetufanyia sisi serikali na Wizara ya Afya, kila mtu anayekuja kuona mgonjwa wake au kama kuna mgonjwa yoyote aliyo katika eneo hili, wangetupa vile vizibia pua ili tuweze kupata angalau tahadhari.
Watu wanapokuja kuangalia wagonjwa wao, kwa maana tunasikia ugonjwa ya coronavirus inaambukizwa kwa njia ya hewa na watu kugusana, labda kupeana mkono au miili kugusana ile jasho.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Arusha wamesema wameamua kuchukua tahadhari.
Yaani tahadhari. Because ile gonjwa tunapata kwa hali ya hewa na kusalimiana, so this is example, we have to help each other.
Serikali mkoani Arusha inatoa kauli.
Kwenye mipaka yetu, kwa maana ya mpaka wa Namanga, maeneo ya wilaya ya Ngorongoro, lakini pamoja na uwanja wa kimataifa wa ndege wa KIA na uwanja mdogo wa Arusha. Tuendelee kuongeza umakini na tuhakikishe kwamba mtu yeyote ambaye atapita kwenye maeneo haya tukimsuspect kwa aina yoyote asiruhusiwe kutoka wala kwenda kwenye maeneo yoyote.
Mgonjwa aliyegundulika kuwa na virusi vya korona amepelekwa katika kambi maalum kwa ajili ya matibabu. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Na katika kukabiliana na ugonjwa huo huko wilayani Hai mkoani Kilimanjaro ulipo uwanja wa ndege wa kimataifa wa KIA, uongozi wa wilaya hiyo umetenga zahanati maalum ya Bomang'ombe kuhudumia wagonjwa watakaobainika kuambukizwa korona.
Hayo yamesemwa na mganga mkuu wa wilaya ya Hai Dr. Irene Haule.
Zahanati ya Bomang'ombe ambayo sasa nayo itakuwa inatumika kama eneo la kutoa huduma kwa mgonjwa yoyote ambaye atakuwa labda amethibitika kuwa na ugonjwa wa corona. Lakini ukiacha hivyo, kama wilaya tumetoa maelekezo katika vituo vyetu vyote vya kutolea huduma kuwa na chumba maalum ambacho kitakuwa ni chumba tengwa kwa wagonjwa ambao watakuwa wanahisiwa kuwa na dalili za ugonjwa wa corona.
Naam, tukiachana na hayo tuelekee kule mkoani Tanga ambapo mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Edmund Mndolwa amesitisha wiki ya wazazi iliyokuwa ifanyike hivi karibuni kutokana na tishio la ugonjwa wa corona. Mndolwa amesema hayo wakati akizindua mafunzo ya kuelimisha jamii juu ya mradi wa ufugaji nyuki mkoani Tanga.
Kwa mamlaka niliyo nayo katika wazazi, ninatangaza kuwa ninasitisha wiki ya wazazi kwa Aprili hii. Tunaisogeza mbele mpaka tutakapotangaziwa na serikali kuwa korona sasa sio tishio, tutapanga upya.
Katibu mkuu wa jumuiya hiyo Erasto Sima amesema mradi huo umefanyiwa tafiti za kutosha, huku lengo kuu likiwa ni kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa asali kwa afya ya binadamu.
Na kufuatia hayo bado tunatazama kwa kina zaidi kuhusu hasa ugonjwa huu wa unaosababishwa na virusi vya corona. Na tuungane na mwandishi wetu Mbozi Katana katika upande wa studio ya pili ambapo anazungumza na Dr. Nchangwa Nhumba, mwenyekiti wa chama cha madaktari MAT kanda ya Mashariki, Dar es Salaam, Pwani na Morogoro, ambapo Elisha Elia ndiyo yupo katika upande wa studio ya pili. Elisha.
Nimewapata vizuri kabisa Gabriel pamoja na Elizabeth Mramba kama ulivyotambulisha. Ninaye hapa Dr. Nchangwa Nhumba, yeye ni mwenyekiti wa chama cha madaktari MAT, lakini katika kanda ya Mashariki inahusisha mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Daktari, corona inaambukizwaje?
Asante sana ndugu Elisha. Corona kama ugonjwa ambao unaambukizwa au unasababishwa na kirusi inachoitwa corona, unaambukizwa pale ambapo mgonjwa wa corona ambaye anashukiwa na huo ugonjwa wa corona anapokohoa au anapopiga chafya. Sasa ile hewa inayotoka ambayo tunaita ni air droplets, inapotoka ile kama mtu yuko karibu na huyo mtu ambaye ni amepata maambukizi, kwa wale virus wanaweza kaenda moja kwa moja usoni, wanaweza kaenda labda machoni, wanaweza kaenda mdomoni, au wanaweza kaenda moja kwa moja kwenye nguo aliyovaa. Sasa baada ya hapo, huyu mtu ambaye sasa hao virus wamejiattach, kama atagusa aidha usoni au kwenye nguo, maanake ana uwezo wa kuweza kuambukiza watu wengine. Ijulikane tu kwamba coronavirus wengi wanasema ni ugonjwa ambao unaambukizwa kwa njia ya hewa. Hapana, ni pale tu huyu mgonjwa anapokohoa au kupiga chafya, ile hewa inayotoka pale inapoenda kunata. Sasa yule mtu akiweza kushika ile sehemu, ana uwezo wa kutransmit kutoka kwake na kupeleka kwa mtu mwingine. Sasa hiyo ndio njia hasa ambayo inatumika katika kuambukiza huyu kirusi aina ya corona.
Hakuna namna ya tiba yoyote?
Mpaka sasa hivi hakuna tiba ambayo inaweza ikatumika kutibu corona. Tumesikia sehemu mbalimbali, lakini kinachofanyika ni kutibu zile dalili ambazo zinajitokeza, ambazo tutakuwa tuzielezee ndugu Elisha. Kwa maana yake kwamba huyu mgonjwa akishapatikana na hao ana hayo maambukizi, dalili atakazokuwa nazo sisi ndio tutapelekea tuweze kukabili nazo. Tunasema tunatibu conservatively au tunatoa supportive management na sio alili management ya ugonjwa.
Tunaona kwenye mitandao watu wakisema corona tumia limau, sijui maji ya uvuguvugu, na hili kitabibu likoje daktari?
Asante sana ndugu Elisha. Hii kwanza inaitwa ni safely made. Kama nilivyosema, huu ugonjwa unaathiri sana ile mfumo wa hewa, na huyu mgonjwa ambaye ameathirika na huu ugonjwa anapata homa kali, anapata mafua makali ya kuchuzika, kichwa kinauma, wakati mwingine anachoka sana. Ni dalili ambazo mgonjwa yoyote anaweza akazipata na zinaambukizwa na magonjwa mengine yoyote yale ambayo yanaathiri mfumo wa nini, wa njia ya upumuaji. Sasa hii self remedy ambayo nimesema si malimao na nini, hii inasaidia katika kufungua zile airways, kwa maana ile nasal congestion ambayo mgonjwa anaipata. Ni kama dalili tu kwamba ni kama kupunguza zile nini, yale makali ya zile dalili ambazo yuko nazo, lakini sio tiba.
Watu sasa hivi ni kama wameanza kuelewa elewa hivi, hawashikani mikono na nini. Kimsisitizo, una ujumbe gani wa kuwapa wanaotutazama wakati huu?
Asante sana ndugu Elisha, na niombe kwenye hili Watanzania wanaotutazama hapa waelewe kwamba njia pekee ya kuweza kujikinga na huu ugonjwa wa corona, kwa sababu tumesema hauna tiba, ni kuepuka sana ile kushikana mikono. Watanzania tuna huru kwa ile ya kushikana mkono. Kwa hiyo tunasisitiza sana, na tumeona Mheshimiwa Rais ameweza kulisema hilo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba tupunguze sana kushikana mikono, tupunguze sana kwenda mahala ambapo kuna mwingiliano mkubwa wa watu, kwenye overcrowding. Na kama huna sababu ya kusafiri, basi baki maeneo ambayo hayatakuingiza kwenye riski sana. Kwa hizo ni njia mojawapo za kuweza kujikinga, lakini pia tujitahidi sana kunawa mikono mara kwa mara. Hii inatusaidia kama kwa bahati mbaya umegusa au umeshikana na mtu ambaye pengine ana hao virusi aina ya corona, unaponawa vizuri kwa sabuni, kwa maji ambayo yanatiririka, tunaamini kwamba una uwezo mkubwa wa kuweza kujisafisha vizuri na usiweze kueneza.
Hapo hapo kuna hizi sanitizer zimekuwa maarufu sana kwamba zitumike wakati huu. Nitajuaje mimi kwamba hii ndio inayotakiwa, hii pengine haitakiwi, au ipi ambayo inatakiwa kwa lugha rahisi?
Sana sana ndugu Elisha, nadhani ni swala la msingi sana. Nasisitiza sana watu wawe na tabia ya kunawa mara kwa mara, maji ya kawaida, nawa mara kwa mara.
Na maji tu ya kawaida haya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.